Wapendwa wananchi, kwa jina mimi naitwa Dr. Hussein Karim Manji, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura Aga Khan Hospital Dar es Salaam, na pia ni mratibu wa huu mradi kwa upande wa huduma za afya za Aga Khan Tanzania. Mradi huu tulianzisha 2022 na tulikuwa tuna lengo kuu ya kuweza kuwawezesha Watanzania kupata huduma bora ya huduma ya dharura. Dharura zinatokea kila wakati, kama tulivyoona hivi karibuni kuna jengo limeanguka Kariakoo, tunajua muda si mrefu huko kuna tenka ililipuka Morogoro, tunajua kuna plane ilidumbukia. Dharura zinatokea kila wakati na ajali pia tunazijua kila siku zinatokea. Lengo letu lilikuwa kuhakikisha kwamba Mtanzania yoyote akipata dharura aweze kupata huduma ya kwanza kuanzia pale ambapo tukio inatokea mpaka aweze kufikia sekta ya juu kabisa kupata huduma bora kabisa ya emergency. Kupitia huu mradi tumeweza kukamilisha vipengele vikuu tano. Namba moja, tumeweza kufanya mafunzo ya wakufuzi pia na pamoja na waliofundishwa wanaofanya kazi katika vitengo hizi za dharura katika hospitali ya Mwananyamala, Temeke, Chanika, Nyamagana huko Mwanza, Aga Khan Zanzibar, Aga Khan Masaki pamoja na Aga Khan Main Hospital Dar es Salaam. Katika haya mafunzo tumewafundisha baadhi ya kosi za huduma ya dharura ikiwa ni BLS, ACLS na PALS za American Heart Association pamoja na zingine ambazo ni za kimataifa. Kipengele cha pili, tumefanikiwa kuwafundisha huduma ya kwanza watoa huduma ya kwanza wanaofika kule ambao ni first responders kama traffic police, zimamoto, scouts pamoja na agencies zingine baadhi yao, ili kuweza kufikia watu pale tukio inapotokea. Kipengele cha tatu kilikuwa ni kuwawezesha. Unajua, unaweza ukajua cha kufanya lakini unashindwa kuifanya kwa sababu hauna ule uwezo wa kifaa au miundombinu kuweza kutoa ile huduma. So tukajenga kwa namna kwa kuweza kutoa hizo vifaa ambazo tumezigawa katika hizi center tofauti na pia vifaa vya kufundishia. Kipengele cha nne ilikuwa ni kuestablish hiyo training center ambayo ni sehemu central, ina mannequins za kila aina kuweza kufundisha na kutoa mafunzo. Na ya mwisho tukawaita specialist kutoka Poland pia kuzunguka na sisi katika hizi hospitali zetu ili kuweza kutoa mafunzo pale ambapo wagonjwa wanaingia na pale pale tunasema real time. Sisi kwa upande wa Aga Khan Health Service Tanzania, kwanza kabisa tunaishukuru sana serikali yetu inayoendeshwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana kwa sababu tunaenda pamoja na serikali katika kutimiza malengo ya serikali kuboresha huduma ya dharura nchini. Tunamshukuru sana dona serikali ya Poland kupitia Polish Aid na implementing partner wetu Polish Center for International Aid, na ningependa kuwashukuru na nyinyi wote pia kwa sababu hii fani ya magonjwa ya dharura ni fani changa Tanzania, lakini pamoja tukiunga mikono pamoja tunaweza tukafika hatua ambayo tunaweza tukasema Tanzania ni nchi ambayo hakuna mwananchi atakosa huduma akipata dharura yoyote.
Kutoka sehemu mbalimbali wanakusanywa kwa utaratibu uliowekwa na serikali, wanakuja pale kwa ajili ya kupata mafunzo hayo ya namna ya kufanya huduma za dharura, alafu baadaye wanarudi katika maeneo yao sasa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kikubwa ambacho tulichokiona na tunachokishukuru ni namna ya mashirikiano ya ubia kati ya private pamoja na serikali ulivyofanyika. Umefanyika katika maana ya kwamba umeweza kuzisaidia sekta zote hizi kuwa kitu kimoja katika kualign na maelekezo ya serikali katika sehemu ya rescue, kwa sababu mradi mzima wote huu umeenda kwa mujibu wa maelekezo ya vipaumbele vya serikali kupitia Wizara ya Afya katika eneo hili la maafa na maokozi. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho wenzetu wameleta zaidi ya kuhakikisha kwamba kilichopo kina align na maelekezo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jina langu ni Erasto Sylvanus, ni mkuu wa huduma za dharura nje ya hospitali katika kitengo cha dharura na maafa, Wizara ya Afya. Mradi huu wa kuimarisha huduma za dharura nchini ambao unaratibiwa na Unaratibiwa na hospitali yetu ya Aga Khan ambao ni partners wetu wakishirikiana na serikali ya Poland. Ni mradi ambao umeanza kwa vituo vichache, lakini kwenye maeneo matatu makubwa. Moja ilikuwa ni kufanya renovation ya maeneo ya huduma za dharura. La pili ilikuwa ni vifaa, kuweka vifaa, lakini tatu ni mafunzo kwa wataalamu. Kwa hiyo utaona kwamba tumeanza kwa vituo vichache kwa hii mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam na sehemu ya Zanzibar, lakini ni mahitaji ambayo tunahitaji nchi nzima. Kama serikali inaelewa umuhimu wa huduma za dharura na imeendelea kuimarisha hizi huduma kwa kipindi kirefu. Na kwa miaka hii miwili tu serikali hii ya awamu hii imefanya upanuzi mkubwa sana wa uimarishaji wa huduma hizi kwa maana ya kujenga na kuweka vifaa kwa idara za dharura mpya kutoka 7 zilizokuwepo 2021, 2020 mpaka sasa hivi ziko 121 ambazo ni kwa mpya. Hapo mtaona ni nyingi zaidi ya 110 na kitu mpya. Sasa hizo zinahitaji, zimewekewa vifaa na majengo. Sasa part kubwa ambayo inabaki ni mafunzo. Wataalamu, vyuo vyetu vinafundishwa kwa muda mrefu, kwa miaka mitatu na kuendelea kupata utaalamu wenye emergency care. Lakini tunahitaji kupata wataalamu ambao wanafundishwa kwa muda mfupi, muda wa wiki chache, miezi michache, ambao wanaweza wakatoka wakarudi kutoa huduma ambazo wananchi wanazihitaji. Kwa hiyo tunatarajia sasa wenzetu hawa na partners wetu tunapokuwa tunafanya kazi kuendelea mbele, tuendelee zaidi kwenye kuimarisha wataalamu, ni ujuzi kwa maana ya skills, lakini na ule knowledge kwa maana ya mafunzo yenyewe ya huduma hizi. Kwa hiyo kuanzia huduma ya kwanza, kutoa huduma kwa majeruhi wa ajali mbalimbali na magonjwa mengine ya dharura. Sasa mpango wa serikali kwa kushirikiana na wadau wetu ni kwamba tuendelee navyo vyote vitatu kwa wakati mmoja. Yaani mnapoendelea kuboresha miundombinu, mhakikishe vifaa vinaongezeka na wataalamu. Sasa sisi tunashirikiana na wataalamu mbalimbali kwenye emergency services au huduma za dharura. Kuna wale wanaotoa huduma kwenye hospitali kwa maana emergency departments au huduma idara za dharura, lakini kuna wale ambao wanaanza kutoa huduma kabla hujafika hospitali. Maana yake kutoka kwenye jamii kwenda kwenye kituo. Hawa ni wanaotoa huduma za ambulances. Lakini kuna wale ambao huwa wana respond kabla ambulance haijaja, ambao hawa huwa ni wananchi, sawa, polisi, lakini na wataalamu hao wa moto, zima moto. Kwa hiyo ni makundi ambao tunahitaji pia kuyafanyia mafunzo. Tufundishe wataalamu ambao wanajitolea, yani wananchi wanaojitolea wajue huduma ya kwanza, waweze kusaidia panapotokea tatizo kwenye jamii. Moja kwa moja wanaenda badala ya labda kuchukua vitu tu, waende kwa ajili ya kutoa huduma.